Hey, shoga yangu, yani wazi wazi unaonekana una mapenzi mazito na Kelvin. Yani unalegea unalegea dada, utafikiri umekula kungu, jicho lege lege. Kitu gani?
Sijui hata ni kitu gani kinanitokea ninapokuwa na Kevi. Yaani najikuta yani nalegea, yani kuna namna najihisi jamani.
Wewe ni nani na unataka nini?
Siku zote nimeishi maisha ya upweke mpaka zilipofika siku zangu za balehe. Balehe iliyonifanya nikamtambua mwanamke ambaye ni Malaika.
Kwa hiyo ukaona njia rahisi ni kuniataki.
Unasemaje wewe Kevin? Yaani ulienda kwa kina Malaika kuongelea kitu kufanya chichi? Malaika anasumbuliwa na hofu ya umri, ndio maana anababaika na yule jamaa. Hivyo mimi nikaona nimfuate tu kiume, nimuombe aniachie mwanamke wangu. Kesi ya Malaika sio hofu ya umri. Hakutaki.
Kuwa mke wa familia hii ni laana ya mzazi wa kike kukaa utupu mbele ya mtoto wake wa kiume.
Labda jana nilikuwa na kiburi sana. Utanisamehe kama ulijisikia vibaya, maana ulimaliza maneno na ukayakosa majibu kwangu.
Maisha mapito na vingi utavijua, mapenzi na siri, vitenzi kutegua, machozi vilio, kwengine unashangilia, haya matukio yote utajionea. Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase, ooh, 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 ooh. Kwenye the chase, kwenye the chase, kwenye the chase, ooh, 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 ooh.
Sikutegemea kukuona hapa muda huu. Karibu.
Asante. Wow. I'm sorry kama nimekukwaza, but nilipanga nikufanyie surprise. I hope utaenjoy. Nimekuletea gift. I don't know what you like, but I try. Uko sawa?
Ndiyo, niko sawa, niko sawa. Karibu sana.
Thank you.
Karibu kae.
Naona kama nimechagua siku mbaya.
Kwa nini unasema hivyo?
Sijui, lakini naona kuna kitu hakipo sawa kwako. Unaweza kushare labda kama hautojali, lakini. Kevi, I'm sorry. Sikutegemea kama nitakuwa nimeharibu faragha yako. Maybe next time. Naomba nikuage.
Anaitwa Malaika. Ni mwanamke ninayempenda sana.
Niliyasifu mapenzi nilipokuwa naye. Labda ndo mwanamke aliyefanikiwa kuzikata na kuzifuta kabisa tamaa zangu zote. Pasi na kujua, siku hadi siku nilikuwa najichimbia shimo na kujifukia mwenyewe.
Mimi ni ulimwengu ambaye nimejitolea kumfunza mwanao, lakini kwa kuzingatia kutoa taarifa kwa mzazi kwanza.
Labda jana nilikuwa na kiburi sana, utanisamehe kama ulijisikia vibaya, maana ulimaliza maneno na ukayakosa majibu kwangu.
Dunia bado inataka nirudi kwenye reli, lakini nachoka nikitazama umbali niliopo.
What did Dad say about that?
Ulitumia muda gani kumfanya Malaika kuwa sawa?
Muda mrefu.
Sijawahi kumwona Malaika akiwa kwenye hali ile. Ulimkosea?
Nakumbuka Malaika alikuja hapa nyumbani na kuniambia kuwa leo ndio mwisho wa mahusiano yetu. Kwa hiyo
Kwa hiyo tangu siku hiyo ulitamani kujua shida nini, si ndio? Nakuelewa. Enzi za ujana wangu niliwashuhudia vijana wengi wakipotea kwa sababu tu ya mapenzi. Nimewashuhudia vijana wengi wakitumia fursa ya maumivu ya mahusiano ili kupata hasira za kuwafanya wasimame kimaisha. Wewe umesimama upande upi? Sio kwamba nakulaumu, ila nakukumbusha tu. Umeziacha hatua nyingi sana nyuma za sifa zako za kuwa mwanamume. Hatua aliyofikia Malaika ni majibu ya udhaifu uliouonyesha kwake. Siku zote naishi na wewe, najua naishi na mtoto wa kiume na najisifia kwamba wewe sio dhaifu. Kumbe nilikuwa ninajidanganya.
Hapana. Hapana baba.
Kelvin, kama wewe sio dhaifu, nataka umuonyeshe Malaika kwamba moyo wako umekinai na yote yalotokea sio uzembe, ila ulikuwa unataka kutetea mahusiano yako.
Pole sana Kevi. Kwa nini umeniamini kuniambia yote hayo?
Sijui. Sijui Loveness. Sijui.
Unawaza nini kuhusu Malaika? Umekubali kumove on?
Samahani sana Loveness. Tafadhali naomba uniache peke yangu.
Matatizo yako mtaleta sehemu hii ya kilabu hiyo. Hebu nukiza pombe.
Najihukumu mwenyewe. Matendo yako yamekuwa kama mwiba moyoni mwangu. Sistahili kukulipa hivi.
Ndinga piga pombe wewe. Piga matatizo yako mtaleta sehemu hii ya kilabu hiyo. Hebu nukiza.
Loveness. Loveness. Kevin ndo sababu ya yote haya?
Hapana, ni mimi na moyo wangu.
Sijakuelewa.
Huwezi kunielewa Dastela, huwezi kunielewa hata kidogo. Nilikuwa najidanganya muda wote kwa kujipa furaha ya uongo. Kumbe Kevin wala hakuwa upande huo kabisa.
Hey. Hey, calm down. Calm down. Sio makosa yako wala usijilaumu. Tulia unielezee ni nini kilitokea. Nami hakujua.
Kelvin hana hisia na mimi kabisa. Bado ni mtumwa wa mahusiano yake ambayo yanaonekana dhahiri yameshakufa. Lakini uteja wa mapenzi unamfanya aamini bado yuko hai. Nachoka Dastela, nachoka mimi mdogo wako. Sina bahati. Sitaki tena kusikia neno mwanaume kwenye maisha yangu. Sitaki.
Basi.
Samaki machozi yangu baharini, mangapi nimeyafukia chini. Bahati nimepoteza sijawini, nafasi nimetubu muumini, nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi nawe bye bye. Nimeamini kwamba ng'ombe masikini hazai. Nimeamini kwamba mimi
Chichi.
Haina haja ya kunihadisia. Nimesikia kila kitu. Nilikuwa pale asubuhi. Kwa hiyo naelewa nini kimetokea.
Malaika amevuka mstari mwekundu sasa. Nimeshindwa. Natamani kuanza maisha mapya.
Kwa hilo niko bega kwa bega na wewe. Na unajua.
Hivi unajua Chichi, nilikuwa kama nipo usingizini yani. Na alichokifanya leo Malaika ndo kimeniamsha kutoka kwenye usingizi mzito niliokuwepo.
Najua una mengi ya kusema, lakini pia una mengi ya kujilaumu. Ila mimi naona tuyaache hayo na ufungue kurasa mpya kama ulivyosema.
Sawa. Lakini pia asante kwa yote.
Kelvin, huna haja ya kunishukuru. Ilipaswa mimi niwe hivyo kwako. Alafu vipi? Umeonana na Loveness? Maana mimi nilipishana naye na gari yake wakati mimi naondoka.
Ndio, alikuja nyumbani na tukaonana.
Kwa hali ile umemwambia chochote?
Yaani nilikuwa siko sawa. Nikajikuta namwambia vitu ambavyo hata havimuhusu.
Da.
Nini? Nimekosea?
Labda ninachofikiria naweza nikawa ni sahihi.
Unafikiria nini wewe?
Kelvin, unafikiria ni kawaida mwanamke mzuri kama Loveness kukupa muda wake? Hujaliuliza hilo? Loveness alikuwa tayari ameshakupenda. Sidhani hii taarifa kama itakuwa kwake imempendeza.
Lakini Chichi, hakuna siku hata moja ambayo mimi na Loveness tulikaa tukazungumza kuhusu mapenzi.
Kelvin, wewe rafiki yangu unachelewa sana kugundua au kuona mambo. Ujio wa Loveness katika maisha yako sio wa kawaida. Loveness amesha kuona kama wewe ni mwanaume wake sahihi katika maisha yake, na ukitaka kuamini hili, subiri uone.
Nione nini?
Acha kuwa na haraka, acha kuwa na pupa, subiri uone. Ah, Kelvin.
Maisha yangu yalibadilika toka nilipokupata wewe. Kila kitu kwenye familia yetu kilianza kubadilika.
Baba yako akapoteza kazi yake, maradhi ya presha na mwacha salama.
Nikapambana na wewe nikiamini ndio jeshi pekee nililobaki nalo, lakini kila siku umekuwa ukinibadilishia misimamo.
Mama,
Ishia hapo Sudi, kwa majukumu tulionayo kwenye familia hii, unawezaje kufukuzwa kazi sababu ya pombe? Pombe ambayo mimi nimeshakuwa nikikukataza kwa muda mrefu. Hivi unataka niamini kuwa umekuwa jini mnyonya damu kwenye maisha yangu? Kwa nini unashindwa kujitambua mwenyewe? Hivi kweli ukafukuzwe kazi sababu ya pombe? Unataka tuzalilike mjini? Hivi hicho kichwa chako kiko sawasawa kweli? Tangu unakuwa nimekujenga kuwa mpambanaji, nimekuandaa kuwa kiongozi, nimejitahidi sana kukusogeza katika fursa nyingi za kwenye maisha, lakini hizo zote umeshindwa. Eh? Bahati nzuri Mungu amesaidia Sudi, ukapata hicho kikazi cha udereva. Bosi wako amekuamini na akakukabidhi gari lake wewe. Eh? Alafu leo unakuja kufukuzwa kazi sababu ya pombe. Sudi, unaniumiza. Nimeumia muda mrefu Sudi. Kwa nini? Kwa nini Sudi? Nikupende vipi? Nikubebe vipi mwanangu Sudi? Nikupeleke wapi? Eh? Nimpe nani akubebe? Kwa nini Sudi?
Come in.
Morning, Dad.
Morning. Mbona simama mlangoni? Si uingie tu ndani.
Kuna wageni wako chini.
Mgeni gani tena huyo? Mimi sina miadi na mtu yeyote yule.
Ni Sudi baba, dereva wako. Yupo chini anakusubiri.
Sudi anafuata nini hapa? Na tulishamalizana tangu jana. Okay.
Wewe Sudi vipi wewe? Eh? Mimi na Yesu tushamalizana. Hapa kwangu unatafuta nini? Mimi sina haja ya mtu mlevi. Mimi na wewe tulishamalizana kabisa. Sasa nashangaa unakuja hapa unakuja unatafuta nini? Tena angalia hali yako ya ulevi. Mimi siwezi kufanya kazi na mtu mlevi kama wewe.
Yakuti,
Chiku,
unaishi hapa?
Yakuti, wewe ni bosi wa mwanangu? Ama kweli usimkatie mtu tamaa.
Chiku, naomba tuonane private kidogo tuongee.
Salome aliolewaga na baadaye yeye na mume wake wakaja mjini kuishi. Kitu pekee ninachokikumbuka alikuwa akijutia maamuzi aliyoyafanya.
Yuko wapi kwa sasa? Leo mwanangu yuko wapi?
Salome alipataga ajali mbaya sana, akaumia uti wake wa mgongo. Maradhi hayo yalimweka kitandani kwa muda mrefu mpaka kufikia umauti wake. Baada ya hapo, mawasiliano yangu na familia yake yalikatika na sikujua nini kiliendelea.
Hivyo unapajua sehemu ambayo alikuwa anaishi?
Ndiyo napajua, ila toka amefariki sikuwahi kwenda.
Nimejitahidi sana kumtafuta mwanangu, na hiyo ni nadhiri niliyokuwa nimeiweka tangu siku ile nimemshika.
Pole sana Yakuti. Nafikiri hata Salome huko alipo ni shahidi, atakuwa anajutia sana maamuzi aliyoyafanya.
Basi naomba unipeleke pale alipokuwa anaishi. Kuhusu Sudi najua nitafanyaje.
Asante sana Yakuti. Yaani uko vile vile utakufa na roho yako.
Asante sana, tuko pamoja. Anaitwa Bichiku. Huyu ndo mtu wa pekee anaweza kuifanya ndoto yetu itimie.
Tunaanzia wapi?
Anaitwa Senga. Huyu ndo baba wa mtoto wangu kwa sasa. Alikuwa daktari mkuu katika hospitali moja kubwa sana hapa mjini, lakini baadaye alijihusisha katika masuala ya migomo na akafilisishwa, na hiyo ikapelekea historia yake kupotea kabisa, na mpaka hivi sasa hakuna mtu yoyote anayejua huyu mtu anaishi wapi.
Baba, bado sijajua tunaanzia wapi. Yaani naona ni kama tumenasa tu pale pale.
Sijui tunaanzia wapi, lakini nina morali kubwa sana ya kuweza kumpata mwanangu. Naona kama nakaribia kuonana naye, japokuwa sijui ni lini wala ni wapi.
Nimekuwa nikikushughulisha katika jambo hili tangu mwanzo, na ndio maana imenibidi nikupashe habari hizi mwanangu.
Baba, kiukweli kama kuna kitu nakijali zaidi kwako kwa sasa, basi ni afya yako. Haya mawazo ambayo umekuwa nayo mara kwa mara, kiukweli yamekuwa yananitia hofu sana. Kwa nini tusifanye kama ulivyosema? Tumwachie Mungu.
J, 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 oh, J, oh, oh. Usizani kama nakuchukia, ila futana kichwani mwangu najirudia, moyoni mwangu upo, nishapa kwa Mungu nitatulia, na wewe hapo, na wewe hapo. Kinachoniumiza tumeyapanga mengi mengi tu. Kinachoniliza tumeyapanga mengi tu, mengi tu. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Hata kama sipo na wewe, ila moyo wangu bado upo na wewe. Oh.
Usikose kutazama series yetu mpya ya The Chess kupitia channel ya Donta TV. Bonyeza link iliyoko kwenye description hapo, itakupeleka moja kwa moja kuenjoy series yetu mpya ya The Chess.
Hey,
Samahani, hivi wewe uko sure na Malaika?
Kwa jinsi ninavyompenda Malaika, ni maamuzi ya kuvunja sheria zote za vikao vya wanaume.
Huyu ni nani mwenye mamlaka ya kuvaa t-shirt niliyokununulia kwa pesa yangu mwenyewe? Ni nani huyu?
Nikiulizwa nini nimependa leo, nitasema kiuno. We kaka una mauno. Hey.
Siku zote nilizomuona Kelvin kwenye maisha yako, alikuja kukuambia na kukuonyesha jinsi gani anakupenda. Here we go again.
Nataka ukamshow kama ilivyokuwa nyama kwa nyama, basi leo macho kwa macho. Wewe ni jasiri kiasi gani?
By the way, nimefurahi kukufahamu. Bye. Ah, Cheli, bye.
Kwaheri.
Oh, oh, oh.
Nyamaza baba! Nimechoka baba. Nimechoka kila siku kukulea kama mtoto mdogo.
Kelvin, vipi kwema?
Endesha ndege.
Na wewe ulijua tutaonana? Ha? Sasa wewe endelea kujitia uchizi hivyo hivyo. Usichoke sawa baba eh?
Mimi niliweka nadhiri ya kumrudisha mwanangu, na hiyo ndio haki ambayo niliipoteza.
Natumai kama unafahamu hadithi za wanaharakati hao, ugomvi wetu hauwezi kudumu milele.
Hapana. Furaha ya mtu ni kuwa na uhakika kuwa moyo wako una amani.
Kuna kitu unanikera kama Ukiwa unamtetea Kelvin.
Hivi unakumbuka juzi tu hapa nilikusimulia, nilienda kwenye birthday ya rafiki yangu, kuna mkaka alikuwa anakata viuno. Unakumbuka hiyo story?
Nenda kamfuate nyumbani kwao kamuue, au nikusindikize?
Lakini Malaika, hivyo vitu tulipaswa tuzungumze tukiwa wawili.
Haki gani? Kwani ulishawahi kudhulumiwa?
Ulevi ni kama ugonjwa. Sikuwahi kuwa na maana kabisa ya kuangusha mipango yako.
Unajua watu wengi wenye fedha washajaribu kujitoa uhai kwa sababu tu ya msongo wa mawazo.
Yapo mengi, ila kubwa, Kelvin, wewe si mtoto wangu.